Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameiweka serikali ya Rais William Ruto katika mizani, akiibua maswali kuhusu matukio ya utekaji nyara, jinsi kesi zenye uzito zitakavyoshughulikiwa na vifo vya baadhi ya watu mashuhuri ambavyo bado havijapatiwa majibu. Akizungumza katika makao makuu ya DCP Nairobi, Gachagua ametaka uchunguzi wa kina kuhusu masuala hayo. Karoli Vincent na kina cha taarifa hii.
Akiitaka serikali ya Rais William Ruto itoe majibu, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameikosoa serikali ya Kenya Kwanza kwa kutajwa kwa madai ya kuhusika na matukio ya utekaji wa watu. Gachagua ameorodhesha baadhi ya kesi za utekaji anazodai zimehusisha serikali. Akizungumza na waandishi wa habari katika makao makuu ya DCP Nairobi, Gachagua amemshutumu serikali kwa madai ya kuhusika na utekaji wa watu na kutaka uchunguzi wa kina ufanywe kuhusu madai hayo. Gachagua pia amedai kuwa serikali ya Kenya Kwanza ilihusika katika utekaji wa mpinzani wa serikali ya Uganda Kizza Besigye, madai ambayo serikali ya Kenya Kwanza imeyakanusha.
On November 16, 2024, Kizza Besigye, leader of another Ugandan opposition party, was kidnapped by Ugandan agents while visiting Nairobi. Kenya government officials claimed they were unaware of the abduction, but the Ugandan authorities maintained it was a coordinated action between the two governments.
Akikadiria mauaji tata ya Daktari Victoria Mutiso, Gachagua amehoji utendakazi wa vyombo vya usalama nchini, akiwataka wawekezaji wa kigeni na watalii kuwa makini wanapowasili nchini Kenya.
I must say Kenyans are not safe. Our children are not safe. Investors are not safe. Tourists are not safe. No foreigner is safe. And I must say, foreigners, investors, tourists, your own security starts with you.
Makamu wa rais wa zamani pia ametaka uchunguzi wa umma kuhusu vifo vya watu mashuhuri ambavyo bado havijabainika katika muda wa utawala wa Rais William Ruto. Gachagua amehoji hali zilizozunguka vifo vya waziri mkuu mstaafu Raila Odinga, Jenerali Francis Ogolla na mbunge Johana Ng'eno, akiibua maswali kuhusu huduma za matibabu, usalama wa ndege, madai ya uchafuzi wa mafuta na ukosefu wa ripoti rasmi.
There is one promise Mr. William Ruto made to the people of Kenya, and he has delivered 100%. Congratulations, Mr. President. Mr. Ruto, you promised to permanently retire the late Prime Minister, Right Honorable Raila Odinga, in Bondo and finish ODM. You have succeeded in both. Odinga is permanently retired in Bondo and ODM is no more. We must not forget about our gallant General Francis Ogolla, the decorated top gun who had a stellar 40-year career in the military and perished in 2024 in an air crash. Unfortunately, to date, Mr. William Ruto, the Commander-in-Chief, has failed to release the aircraft accident investigation report to the country. Kenyans are demanding for answers. General Ogolla was not an ordinary citizen. On the death of Honorable John Ngeno, the late MP for Emurua Dikirr, for the first time, Kenyans must know what happened. I have intelligence information as follows. On the fateful day after Ngeno was dropped at Endebess, the helicopter went to fuel in Eldoret. The pilot didn't know the fuel he was about to put in had been transported to the scene from Lodwar. High alert Kenya Revenue officials noticed an unusual car that had carried the jet fuel. It was arrested and the driver questioned. The driver refuted to them that he transported the fuel from Lodwar.
Msasa wa Gachagua wa serikali aliyofadhili ustawi wake mwanzoni unaibua sio tu jinsi rangi za siasa vinavyoweza kugeuka kwa dharura, bali pia kitendawili kuhusu masuala ibuka taifa likielekea kipindi kingine cha uchaguzi. Vincent Karoli, Runinga ya KU, Nairobi.